Wapate chakula lunch time kila siku kwa shule, so that we improve standards of education. Hiyo program, kuna mjumbe hapa anaitwa Seka Miradi, nilimsaidia kulaunch hiyo program Khwisero, inaendelea vizuri. Lakini saa hii vile Elsie umeleta hiyo mswada na imepita bungeni, mimi pia nitakusupport. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, toa pesa ziende kwa shule, watoto wakule lunch shuleni. Sasa ukiangalia mtoto wa Khamala na mtoto wa Elsie, wale wanasoma ng'ambo na mtoto wa hapa Bukura hapa, ukiweka klasi kwa exam, nani atapita? Eh? Si wa Khamala ndio atapita, kwa sababu amekula Blue Band nini, amenona, lakini wa hapa anaumia tu. So hiyo mswada itatusaidia. On addition to that, tuna hii program ya CBC. Mheshimiwa Ruto alitengeneza kamati to review into CBC affairs. Lakini mimi nawaambia kwa sababu grade 6 inatakana waanze kujoin junior secondary school. I'm telling the President of the Republic of Kenya, William Ruto, hauwezi mix mtoto wa class 6, grade 6 na yule na mtoto wa secondary school shule moja. Hiyo itawezekana kweli? Hiyo itawezekana kweli? Watoto wa grade 6 wakae primary school. Sasa tukisema hapa tuchukue watoto hapa hii shule za primary ziko hapa, tupeleke hapa kilimo, kuna nafasi kweli? Hakuna hata desk ya junior secondary school, hakuna hata nafasi ya boarding, hakuna hata nafasi ya, you cannot mix watoto wa grade 6 na mtoto wa secondary school. Tunaelewana hapo? Sasa Ruto, waziri wako anasema tungojee up to end month ya mwezi huu ndio atupatie guideline. Hawa mawaziri wako kama wameanza kuzembea, futa kazi, watu wako wa kufanya kazi. Simamisha hiyo vitu ya CBC. Hakuna mtoto wa grade 6 ataende secondary school, abakie pale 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 kwa primary school. Tunaelewana hapo? Tuko sawa sawa kabisa. Na sisi hapa Kakamega, Mheshimiwa Toto, usiwe na shaka, mimi ni mtoto wa pasta na miaka 40 tu, sina spidi, niende wapi? Mimi si mtu ya kupiga piga makelele, mimi ya handle policy na direction penye tunaelekea, si ndio hivyo? Tumechaguliwa kuserve hawa watu, tumechaguliwa kuserve nyinyi. Saa ya siasa ilipita, saa ya siasa tutakuja 2027. Kwa saa hii mjumbe wa hapa ni Khamala, MCA wa hapa ni Shio, Women Rep wa Kakamega County ni nani? Deputy Governor ni nani? Governor ni nani? Si ndio hiyo maneno? Sasa gani ingine hii tutaanza kelele kelele? Sisi hatuna haja na kelele na kelele. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Khamala, umeongea a valid point. Tumekuwa na shida kwa hospitali zetu, na Mheshimiwa Gavana ameitisha madawa. Tukichukua hakukuwa na madawa kwa sababu campaign period, na Mheshimiwa Oparanya alikuwa anatusaidia campaign, so kukaa kwa ofisi ilikuwa ngumu sana tuendelee. Na wale walikuwa pale kama chief officers na CEC, badala ya kufanya kazi walikuwa kwa siasa, wameacha hospitali hazina madawa. Hata CEC wa hospitali tulifuta yeye kazi kwa sababu tulifanya inspection, tukaangalia hospitali haina dawa. Si ameenda nyumbani? Mngojee tuweke CEC wageni na watachapa kazi. Nitasupport Mheshimiwa Khamala, tutahakikisha hiyo hospitali ya Bukura tumeinspect ikiwa kwa the required standard to upgrade ili ipatie services kwa watu wetu hapa. Bandu ba Bukura, simwada ulabulai, mutasikia vizuri. Kwa hayo mengi sana, ningeomba Shiosi utualike mahali penye tutakula chakula, sijui umepanga namna gani. Nataka kila mtu akitoka hapa tumbo hiyo imeshiba. Hata mimi niko hapa lazima nishibe ndio niende. Lakini mimi nitaachia Siosio kitu kidogo pia vile Mama Elsie alimpatia ili tusherekee ushindi.